Maandalizi yanakwenda vizuri. Baada ya mapumziko ya siku 2 vijana wamekuja na ari mpya. Kwa hiyo morali iko juu kabisa na vijana kama mlivyoona wote wamefika kwenye mazoezi. Walikuwa ambao hawapo ni mchezaji mmoja ambaye anauguliwa na ana matatizo ya kifamilia, na ni Shikalo, kwa hiyo hayupo hapa, lakini wengine wote wapo, na wale ambao wakina Tariki walikuwa na matatizo ya injuries, wote wamerecover na wanaendelea na mazoezi. Kwa ujumla kikosi kinaendelea vizuri na wachezaji wote wako vizuri, na tunajaribu kufanya maandalizi mazuri ya kuweza hatuwezi kusema strategy zetu kwenye vyombo vya habari, lakini tunajaribu kutengeneza timu ambayo inaweza kupata magoli mengi katika kila mechi.
Hii itakuwa mpaka lini mtakapokaa sawa?
Ni mwendelezo tu, kwa sababu kila siku ni kazi ya kufanya marekebisho tu. Unafanya hapa, unacheza mechi, unaona weakness, unafanyia marekebisho. Kwa hiyo ni kazi ya kufanya marekebisho na kuweka sawa. Kadri siku zitakavyokuwa zinacheza na mechi zitakavyokuwa tunacheza ndivyo tutakavyozidi kuimprove zaidi.
Safari bora kikosi.
Yeah, so far kikosi kinakwenda vizuri, mfumo unaenda vizuri, chemistry inaweza kuonekana. Naamini kwamba tukishakaa vizuri basi tutakuwa tunarahisisha pia matokeo, na tunachukua nafasi pia kuwaomba na wapenzi, especially wadau wa mpira, especially wa Yanga na wengine watu wa michezo kwa ujumla wake waje kusapoti, waje uwanjani, kwa sababu sasa hivi napigwa soka ambayo ina entertainment, sio unakuja kiwanjani unakuja na Panadol, unakuja unaangalia mpira, una uhakika unapata goli mbili tatu, unarudi nyumbani. Yeah, tunaifahamu Mtibwa ni timu ambayo kongwe katika timu ambazo zipo kwenye ligi, ni timu mojawapo ambayo toka imeingia haijashuka daraja. Ni timu ambayo tunaheshimu kama timu nyingine, lakini wajue kwamba sisi ni timu kubwa na ni brand kubwa. Kwa hiyo unaposhindana na Big Nation lazima uheshimu Big Nation. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu, lakini sisi tunafanya maandalizi ya kufanya vizuri. Hatuwezi kusema tutafanyaje, lakini tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu bado tunahitaji tupate points, tujiweke vizuri katika msimamo wa ligi.